Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari neno la Mungu leo siku ya Jumanne, juma la tano la Pasaka, tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibuni tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 27 hadi ya 31. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu haja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twende zetu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, maneno kama amani iwe kwenu, tutakiane amani, nendeni kwa amani, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani, utujalie amani. Bila shaka mmewahi kuyasikia mahali fulani katika maisha. Hivyo basi, kulingana na Injili tuliyosikia hivi punde, napenda kualika tutafakari kwa pamoja juu ya amani kama lengo la Injili ya Kristo na maadhimisho. Wapendwa taifa la Mungu, kulingana na somo la Injili, neno amani linajitanabaisha katika maana mbili. Katika maana ya kwanza, neno amani linamaanisha hali ya kutokuwa na vita au mafarakano. Na katika maana ya pili, neno amani linamaanisha utulivu wa ndani wenye msingi wake katika muungano na Mungu, na kwa msingi huo amani ya aina hii, tofauti na dhambi, haiwezi kuyumbishwa na kitu chochote, na hata ikijaribiwa hubaki kama ilivyo. Kwa sababu ya dhambi, amani hutoweka na hofu hutawala ndani ya moyo wa mtu. Kwa kosa la wazazi wa kwanza Adamu na Eva, amani itokayo kwa Mungu ilitoweka na mwanadamu akaanza kuishi kwa hofu na mahangaiko. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 10. Kwa sababu ya upendo wake Mungu kwa viumbe wake, alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, na hivyo kurejesha muungano kati ya mwanadamu na Mungu kama ilivyokuwa tangu mwanzo. Katika muktadha huo, Yesu Kristo kwa kumkomboa mwanadamu anarudisha amani iliyopotea baada ya uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu kuvunjika. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Amani anayetupatia inaondoa hofu na mfadhaiko kwa kuturejeshea furaha ile itokayo kwa Mungu. Pia yeye ni amani yenyewe. Yeye kama amani anatupatia amani kama mojawapo ya zawadi kubwa kabisa katika maisha yetu. Amani hii tunaipokea kutoka kwake haiathiriwi na vitu vya nje wala mabadiliko ya hapa duniani. Inadumu, maana itolewavyo si kama ulimwengu uitoavyo. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 27. Ulimwengu hutoa vitu visivyodumu daima, vyenye kuharibika, kuchakaa, na wakati mwingine unaweza kuahidi amani kwa gharama ya kuhatarisha maisha na kupoteza utu wa mtu. Baada ya kupokea amani itokayo kwa Mungu, kila mtu Nafasi yake anaalikwa kuilinda na kuitunza kwa njia ya kutimiza mapenzi yake Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu ni pamoja na kumpenda na kumtumikia Mungu. Kwa kufanya hivyo, mtu anapata nguvu ya kumshinda yule mwovu aletayo uvunjifu wa amani hapa duniani. Aidha, kwa kumpenda na kumtumikia Mungu, tunastahilishwa uzima wa milele mbinguni ambao wenyewe Yesu anatualika kufurahi kwa kuwa anarudi mbinguni kwa Baba ambako uzima huo hupatikana. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya 28, sura ya 16 aya ya 17 na sura ya 20 aya ya 17. Hivyo basi, wapendwa taifa la Mungu, tukiwa na nia ya dhati kuingia katika ufalme wa Mungu, hatuna budi kuyaishi mapenzi ya Mungu kwa amani aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Hili linawezekana kama tukimsikiliza Roho Mtakatifu katika sala na tafakari ya neno la Mungu, ili hatimaye tudumu katika amani aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Na zaidi sana, tukiwa wajumbe wa amani hii yenye kudumu milele na yenye kujitosheleza. Vinginevyo, kuchagua dhambi ni kujitenga na Roho Mtakatifu aliye njia na mjumbe wa amani ya Kristo, na hivyo tutaikosa amani ya kweli hapa duniani na kushindwa kuwa wajumbe wa amani kwa wenzetu na ulimwengu kwa ujumla. Tumuombe Mungu aendelee kutufanya vyombo vya amani, na hivyo tupate kutangaza neno lake hapa duniani ili jina lake litukuzwe na ulimwengu utakatifuzwe. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Rongino Mkurasi toka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma somo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.